Tunaanzia jijini Dar es Salaam, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Askofu Kakobe, msidanganyike wa Tanzania, nendeni mkachome chanjo. Askofu Zakaria Kakobe wa kanisa la FGBF ametoa wito kwa Watanzania kuacha kusikiliza porojo ili wakapate chanjo ya COVID-19. Kakobe amesema hayo Mungu ana mpango na watu wake, hivyo wasijitayarishe kwa kutochukua tahadhari. Pia amesisitiza kuvaa barakoa, kunawa maji tiririka na mambo yote yanayosemwa na wataalamu. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Askofu Zakaria Kakobe wa kanisa la FGBF ametoa wito kwa Watanzania kuacha kusikiliza porojo ili wakapate chanjo ya COVID-19. Na taarifa kutoka huko Sengerema, mtendaji wa kijiji asimamishwa kazi kwa kukusanya michango ya zahanati kinguvu. Waziri wa Nchi TAMISEMI Ummy Mwalimu amesimamisha kazi mtendaji wa kijiji cha Nyamililo Mariam Mgunda kwa tuhuma za kuchangisha kwa nguvu fedha za ujenzi wa jengo la zahanati. Pia ameagiza kukamatwa kwa mwenyekiti wa kijiji Mateso Shibai na kuwekwa ndani na RC wa Mwanza amesema atafanya uchunguzi juu ya tuhuma hizo. Ni taarifa kutoka huko Sengerema. Waziri wa Nchi TAMISEMI Ummy Mwalimu amemsimamisha kazi mtendaji wa kijiji cha Nyamililo Mariam Mgunda kwa tuhuma za kuchangisha kwa nguvu fedha za ujenzi wa jengo la zahanati. Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuhudhuria mkutano wa SADC uko nchini Malawi. Rais Samia Suluhu Hassan leo ataondoka nchini kwenda Malawi kushiriki mkutano wa 41 wa wakuu wa nchi na serikali wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC utaofanyika Agosti 17 na 18 huko nchini Malawi. Pamoja na mambo mengine yatakayofanyika katika mkutano huo, Malawi imethibitishwa kuwa mwenyekiti wa SADC. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ataondoka nchini kwenda Malawi kushiriki mkutano wa 41 wakuu wa nchi wa serikali Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC. Na taarifa kutoka mkoani Singida, wawili mbaroni kwa tuhuma za kumuua mtoto wa miaka 5 kwa kipigo. Mwalimu wa shule ya msingi Mang'ong'i Regina Laurent mwenye umri wa miaka 28 na Matias Mamo mwenye umri wa miaka 30 wanashikiliwa na polisi kwa tuhuma za kumuua kwa kipigo Joyce John. Kamanda wa polisi mkoa wa Singida, kamishina msaidizi wa polisi ACP Stella Mutabishirirwa amesema tukio hilo limetokea Agosti 11 na mtoto alifariki akipatiwa matibabu huko hospitalini. Wauguzi wa hospitali walitilia mashaka kifo hicho kutokana na majeraha aliyokuwa nayo marehemu, walitoa taarifa polisi. Ni taarifa kutoka mkoani Singida, wawili mbaroni kwa tuhuma za kumuua mtoto wa miaka 5 kwa kipigo. Na taarifa kutoka nchini Zambia, Rais Edgar Lungu ampongeza Hakainde. Rais Edgar Lungu wa Zambia amezungumza kupitia runinga na kumpongeza mpinzani wake Hakainde Hichilema ambaye ametangazwa kuwa rais mteule wa nchi hiyo ya Zambia. Hii ni tofauti na awali ambapo Rais Lungu alisema atapinga matokeo kwa kutokubaliana nayo endapo atakaposhindwa. Ni taarifa kutoka nchini Zambia. Rais Edgar Lungu wa Zambia amezungumza kupitia runinga na kumpongeza mpinzani wake Hakainde Hichilema ambaye ametangazwa kuwa rais mteule wa nchi hiyo ya Zambia. Na taarifa kutoka nchini Marekani, Trump amtaka Joe Biden kujiuzulu. Aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump amemtaka Rais Joe Biden kujiuzulu kutokana na tukio la wanamgambo wa Taliban kudhibiti mji mkuu wa Afghanistan Kabul na ikulu ya rais. Amemlaumu Joe Biden kwa ruhusu wa Taliban kutawala Afghanistan licha ya uwepo wa wanajeshi wa Marekani nchini humo kwa zaidi ya miaka 20. Wanamgambo wa Taliban wameudhibiti mji wa Kabul wiki mbili kabla ya tarehe iliyowekwa na jeshi la Marekani kukamilisha kuwaondoa wanajeshi wake wote ambao ni Agosti 31. Ni taarifa kutoka nchini Marekani, Trump amtaka Joe Biden ajiuzulu. Na taarifa kutoka SADC, Kiswahili chatengewa bajeti na SADC.
Baraza la mawaziri wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC limepitisha bajeti ya kuhakikisha Kiswahili kinatumika katika vikao vyao vinavyotumika. Bajeti imejumuisha fedha za kutafsiri kwa lugha ya Kiswahili nyaraka za mikataba iliyoanzishwa na jumuiya hiyo. Uamuzi umefikiwa katika siku mbili ya kikao cha baraza kinachoendelea Lilongwe nchini Malawi. Ni taarifa kutoka SADC. Kiswahili chatengewa bajeti. Na taarifa kutoka Afghanistan, rais akimbia nchi baada ya kundi la Taliban kuteka mji mkuu. Rais wa Afghanistan Ashraf Ghani amekimbia nchi yake baada ya wanamgambo wa Taliban kuudhibiti mji mkuu wa Kabul. Maafisa wawili wa serikali wameliambia shirika la habari Associated Press kuwa Ghani ameondoka Afghanistan na taarifiwa amekimbilia katika taifa jirani la Pakistan. Kuondoka kwa Ghani kunatokea taswira uwezekano wa kundi la Taliban kuchukua madaraka nchini Afghanistan wakati wowote kuanzia hivi sasa. Ni taarifa kutoka nchini Afghanistan. Rais wa Afghanistan Ashraf Ghani amekimbia nchi yake baada ya wanamgambo wa Taliban kudhibiti mji mkuu wa Kabul. Na taarifa kutoka nchini Iran yatangaza lockdown ya siku 7. Taifa la Iran linaathiria zaidi na majanga ya corona Mashariki ya Kati itaweza kuzuia safari zote za barabara pamoja na lockdown ya wiki moja zaidi. Biashara na ofisi zote ambazo ziko na sio na mahitaji muhimu zitafungwa kuanzia Agosti 16 hadi Agosti 21, ikiwa ni jitihada za kukabiliana na kirusi cha Delta. Visa vipya 29,700 vikiwa vimekwisha ripotiwa na vifo 466 vimetangazwa hii leo. Ni taarifa kutoka nchini Iran yatangaza lockdown ya siku 7. Na taarifa kutoka nchini Ivory Coast, kisa cha kwanza cha Ebola charipotiwa baada ya miaka 25. Wizara ya Afya ya Ivory Coast imethibitisha maambukizi ya Ebola kwa mtu mmoja, ikiwa ni miaka 25 tangu alipodhibiti ugonjwa huo. Shirika la Afya Duniani WHO limeonyesha hofu ya Ebola kusambaa kwa aliyekutwa na maambukizi akiingia nchini humo akitokea nchi jirani ya Guinea. WHO imetangaza kupeleka dozi 50,000 ili kuwalinda watumishi wa afya. Ni taarifa kutoka Ivory Coast. Kisa cha kwanza cha Ebola charipotiwa baada ya miaka 25. Na katika michezo na burudani, timu ya Dar es Salaam Yanga Afrika nayo yaelekea huko nchini Morocco. Timu ya Dar es Salaam Yanga Afrika mwamba kutoka jijini Dar es Salaam wameelekea Morocco kwa ajili ya kujiandaa na msimu wa mwaka 2021-2022 utakaoanza mwezi unaokuja. Dar es Salaam Yanga Afrika ikiwa tayari na fulu kikosi fulu mkoko imeshaondoka kuelekea huko, akiwemo wachezaji wa zamani Kibwana Shomari naye kaondoka akielekea huko nchini Morocco, huku midfielder aliyotokea katika nchi hiyo ya Uganda ni Aucho akijumuishwa kwenye msafara huo. Pia yupo Elieta Makambo naye kajumuishwa katika msafara huo, na mchezaji beki captain aliyekuwa msimu wa mwaka 2020-2021 ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukran sana.